La sensa ya watu na makazi ambalo limeanza hapo jana tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Madereva na makondakta wa stendi ya Kisemvule wilayani Mkuranga mkoani Pwani wanaiomba serikali kuongeza makarani kwa sababu changamoto inajitokeza kwamba makarani ni wachache, maswali ni mengi na zoezi linaonekana kama ni zoezi la muda mfupi, lakini watu bado wengi ambao hawajahesabiwa.
Tumeipokea sensa kwa moyo yetu yote. Tumeipokea sensa kwa maana sensa ni sehemu ya msingi sana kama wananchi sisi wa Tanzania na wananchi wa wilaya Mkuranga. Tunamshukuru pia Mheshimiwa DC kwa kutuletea sensa, lakini kama wananchi changamoto yetu juu ya swala zima la sensa, pamoja na kuipokea, lakini kwetu sensa imekuwa ni changamoto, kwa maana changamoto kubwa ya sensa ni kwamba mawakala hawafiki maeneo kwa wakati. Kuto kufika maeneo kwa wakati mawakala wa sensa ni kwamba hii inatokana na uchache wa wao jinsi walivyo na maeneo yetu jinsi tulionayo. Pamoja na hayo huduma tunaipata, lakini kwamba tumuombe tu Mheshimiwa DC aweze kuongeza mawakala ili wananchi ambayo tuliokuwa bado, hata mimi mwenyewe ni bado, kwa sababu nikisema bado mimi nilitegemea kwamba nitahesabiwa katika eneo langu husika la shughuli zangu, na nimehamasisha pia na madereva wetu ili tuweze kuhesabiwa kwa pamoja, pamoja na baadhi ya wafanya biashara na abiria wengine, lakini mpaka leo hii haijatufikia wakala, mawakala hawajafika.
Madereva nawaambia wasikate tamaa, bado siku zipo, kwa sababu kufika siku 7 sio siku chache. Waendelee, kila wakienda wakirudi wanakuja kuulizia, watavyowakuta, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wataandikisha.
Mimi naona kwa sababu yani unakuja unakaa sana nyumbani kwa muda mrefu anakaa. Yaani sina lisaa lizima unaojua wewe mtu mmoja. Kwa mtu mwingine kutokana na mazingira yake ya kazi kimaisha inamkosa. Sababu lisaa lizima uko nyumbani. Na sometimes ukibonyeza kuajiriwa na ukabebezege huko wakafanyeje. Ushakosa kazi tena na njaa siku hiyo. Kwa hiyo wangepunguza kidogo mambo mengi sana, ulizo maswali mengi sana.
Wito wako.
Ndo nasema kwamba nawasihi tu wajitahidi tu waandikishe sensa, tuendelee na mjadala mwingine, sio wasiwe na wasiwasi kwamba kuna matatizo yoyote, hamna chochote, hamna usumbufu wowote, japokuwa kama wewe umeshafika huko nyumbani unaendelea na msafara wako kuandikisha sensa, utamaliza, utaondoka na safari yako, hakuna kitu kuusumbufu chochote.
Jana tumeambiwa watu ndio watakuja, lakini tumewasubiria jana kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni hawajaja.
Jana
Ndio maana leo tumekuja kwenye biashara zetu.
Labda kwa hiyo una mpango gani sasa?
Tunasubiria, si walisema kuwa bado wanaendelea. Kwa hiyo siku watakaotukuta nyumbani basi ndio tutafanya hivyo.
Kuna taarifa labda mmeacha kwa familia zenu?
Kwenye familia tumeacha, kuna watu wengine hata kama sisi tuko barabarani, lakini kuna wengine wako nyumbani.
Kwa kweli hiyo ni changamoto kwa sababu kwa mfano kama ukiangalia jana watu wengi sana walikaa tu majumbani kwamba tutasubiri kuhesabiwa, lakini ilifika mpaka saa 9 mpaka saa 10 hamna karani hata nyumbani kupita. Leo yenyewe asubuhi watu wamekaa mpaka saa 4 bado watu kimya. Kwa muda kuna wengine pia wamepotezea kutokana na wale makalani hawakufika sehemu husika. Kwa sababu unaambiwa tukae nyumbani, sawa. Basi nyumbani hatupo, tuko barabarani, lakini mpaka dakika hii na imani mimi nipo tangu jana hapa mpaka saa hizi sijamwona karani hata mmoja, hata kufika kuuliza swali lolote hakuna. Kwa hiyo hii kweli ni changamoto ya kijumuiya vile vile.
Mtazamaji wa Pwani Media, ni katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambapo leo hii tumetembelea katika stendi hii ya Kisemvule. Madereva na makondakta wanaomba waongezwe makarani kwa sababu changamoto inajitokeza kwamba makarani ni wachache, kwa zoezi linaenda kwa muda mfupi sana. Kutoka kijiji cha Kisemvule, kata ya Mtitu, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, mimi ni Michael Eradi.